Ndiyo, it's another day. Tunamshukuru Mungu kwa tulipofikia. Kama nilivyokuahidi mpenzi mtazamaji, kukuletea mwendelezo mzima wa tamthilia yetu nzuri inayoitwa Kapuni. Cha kwanza, kabla ya yote, kabla sijaendelea, unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuangalia chini ya video hii hapa kuna button nyekundu iliyoandikwa subscribe, ufanye kuibonyeza ili kujipatia video kama hizi zijazo. Tunaendelea. Kumbuka kwamba tulipoishia ndipo tunapoanzia. Hii ni Kapuni. Tuliishia pale msibani, Rachel amemvuta Koku ndani na kumpiga makofi. Hatukujua sababu ni nini ya yeye kumpiga makofi na sababu ni nini ya yeye kumuingiza ndani. Sasa tunaendelea, iko hivi. Rachel alikasirika sana kitendo cha Koku kucheka msibani. Kwa hiyo mafikirio ya Koku yeye, mafikirio ya Rachel, alijua tu Koku anajua kinachoendelea kuhusu msiba wa mwanae, cha kwanza. Cha pili kuhusu mumewe. Mumewe nani? Mumewe Brown. Kwa sababu mpaka hapa ilipofikia Brown hajaonekana kwenye msiba. Na ikumbuke kwamba huu msiba ni wa mwanae, mwanae wa damu, mwanae wa kuzaa, kamzaa yeye. Yeye na Rachel ni wazazi wa marehemu, lakini sio kwamba ana matatizo wala nini, ametoweka tu kwenye wakati usiotarajia. Hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba Brown hatakuwepo msibani. Sasa Rachel baada ya kumuingiza ndani Koku alimtandika kofi na kumuuliza na kumwambia, wewe unajua Brown alipo, na kuomba uniambie Brown yuko wapi, kwa sababu wako msibani, alafu vitendo kama hivi kutokea inakuwa haipendezi. Ukumbuke huu ni msiba. Sasa Koku naye ajibu kwa hasira kwa sababu ni msibani, afu ameaibishwa, kuvutwa ndani, kufanyeje? Ajibu kwa hasira kwa sababu naye ni mwanamke, ana haki ya kuongea, ana haki ya kujitetea, na kumwambia Rachel, hivi Rachel unanichukuliaje mimi? Hivi kwa kuniona mimi nilivyo mchafu mchafu sijielewi, naomba hivi mimi ni wa kutoka na Brown kweli? Hivi Brown unamchukuliaje kwamba ni malaya sana anaweza akatoka na mimi? Yaani Koku kitendo anachokionyesha hapa ni kwamba ni anajidharau ya kwamba yeye hana cheo, hana uwezo wa kutoka na Brown. Lakini Rachel haliamini hilo. Aendelea kumtandika makofi na kumuuliza, hebu niambie, wewe unajua kila kitu kinachoendelea kuhusu mumewe Brown. Lakini Koku apandwa na hasira na kuanza kujibu kwa dharau. Akamwambia, unajua usiwe unaniona tu hivi, hata mimi pia ni binadamu na kinachoendelea kuhusu mumeo sijui. Ningekuwa najua ningekuwa nishakwambia. Yaani kwa sababu mimi ni wa damu mbaya. Unajua huyu Koku ana kauli mbaya afu ana roho mbaya kwa hata anavyoonekana. Sasa naye anajijua hilo ya kwamba hata kama mimi ni wa damu mbaya, ni kila kitakachotokea kibaya kwamba mimi ndo nahusika. Unajua mtu kama ni mwizi mtaani akiwa anaiba, siku akija kuacha afu wizi ukatokea, suspected wa kwanza ni mtu ambaye atakaye kumuhisi wa kwanza ni huyo huyo mwizi, na lazima aende jela. Kwa hiyo huyu Koku huyu ni mwanamke kwanza mwenye roho mbaya, ana tabia mbaya, hapendi watu, ampendi Rachel. Afu alikuwa anafurahi sana Brown kutokuwepo katika msiba. Ndio maana Rachel aligundua hilo. Baada ya kuligundua hilo, ikabidi atumie nguvu zake kama mwanamke na akaamua kumuingiza ndani. Sasa majibizano yakawa yanaendelea baina ya Koku na Rachel. Koku hakutaka kukubali kushindwa kwa sababu ni mwanamke naye anajiamini, japo ndo hivyo anajiamini kwa kila anachokifanya. Anaona yeye hana makosa. Tukiachana na upande huo, kumbuka tuko msibani, tunaendelea na mazishi. Sasa Rachel anachokifanya sasa hivi ni kwenda katika mazishi ya mwanaye akiwa na masikitiko makubwa, maskini wa Mungu. Rachel machozi yanamdondoka. Rachel analia kwa mara yake ya mwisho, anamuona mwanaye anaenda. Rachel anaumia sana. Kinachomuumiza zaidi ni kwa nini Msiba huu umewakuta wawili, wazazi wawili, wazazi wa mtoto mmoja, lakini kwa nini mzazi mwenzake hayupo? Haya, at least basi angekuwa yupo, lakini anajulikana alipo, lakini hajulikani, yani hajulikani alipo. Lakini kwa kitu cha kushangaza kwenye mazishi, Rachel, mchungaji na wote waliohudhuria wanamuona Brown akitokelezea, anakuja kwa spidi. Brown anaonesha kukasirika, Brown anaonyesha kutokufurahishwa kwa kitendo cha wao kufanya mazishi yeye akiwa hayupo. Brown anakuja kwa hasira, Brown hakutaka kumsikiliza mtu hata mmoja. Brown alitisha, alisababisha umati wa watu kumshangaa sana, kumshangaa na huyu anatokea wapi? Kwa nini hakuwepo kuanzia mwanzo, kuanzia msiba umeanza mpaka sasa siku ya mazishi ndio anajitokeza. Kubwa zaidi kilichomshangaza ni mchungaji. Mchungaji mwenyewe hakutarajia kama Brown atajitokeza kwenye msiba, japo msiba ni wa kwake. Alafu isitoshe katika haya mazishi walikuwa wameshazika. Sasa walikuwa kwenye kitendo cha kuaga, wanataka waage msiba. Sasa Brown anakuja kwa spidi, yani mtu akiwa anakuja kama hivyo utajua tu nia yake sio nzuri. Brown ni baba mzazi wa marehemu aliofariki na Rachel ni mama mzazi wa marehemu aliofariki. Lakini Brown gia anayoingilia sio kama mzazi, kwa sababu anakuja kwa shari. Naye anapata maumivu, unajua hata kama ni mzazi ya kuhudhuria kwenye msiba, lakini anaumia. Kwa nini mwanaye azikwe yeye hajamuona? Kitu ambacho hakimuingia akilini hata kidogo. Sasa kwa sababu yeye ni mwanaume na anajiona ni mwanaume, na aliyezikwa ni mwanaye wa damu aliyemzaa yeye, wakishirikiana na Rachel, agoma. Baada ya kufika, amuzi alilolichukua yeye ni kutaka kufukua kaburi. Hapo sasa ndipo shida inapoanzia, kwa sababu mwanzo hakuwepo, msiba ulipoanza hakuwepo, msiba unapoelekea kuisha wameshamaliza kuzika. Sasa yeye anakuja kwa hasira, anataka kaburi lifukuliwe. Sasa mchungaji anachofanya, kwa sababu mchungaji ni mtu mwenye upako, ni mtu ambaye anajua kuongea na watu wote, mtu ambaye anajua kuongea na mtu wa kila aina. Kwa hiyo anafanya kumtuliza Brown asipanic, asiwe na hasira. Huo ni msiba, alafu isitoshe kuna watu wengi, kuna watu wenye heshima zao, kuna watu wakubwa, watu ambao wana level za wazazi wake. Kwa hiyo asizanie kwamba ni ugomvi, afu kinachotendeka hapo ni kitu kimoja cha heshima sana. Ni kitu kimoja cha heshima sana. Ikumbukwe msiba sio wa kudharau. Msiba sio wa kuendea pupa hata kama ni mwanao, ni kitu kimoja cha kuheshimu. Kwa hiyo anachokifanya yeye, anatulizwa Brown. Anaambiwa na mchungaji, Brown, hebu tulia, tunajua ni mwanao, tunajua amekufa, lakini sasa hivi hapa tulipo tumeshamzika, na kuanzia msiba umeanza mpaka sasa hii stage tuliofikia, ulikuwa wapi? Brown ajibu kwa hasira kwamba mimi nilipokuwa haipaswi nyie kujua, mimi ninachotaka ni kumuona mwanangu. Yaani Brown nia yake sasa ni kumuona mwanae kwa mara ya mwisho, basi amuage tu. Sasa kitendo cha kusema hivyo na kwenda kuchukua koleo hata akakufukua jeneza, ashangaza watu, watu wapigwa na butwa. Hakuna aliyeamini kama Brown atasema kitu kama hiko. Hakuna aliyeamini kama Brown atakuja kwa hasira kipindi kama hiki. Hakuna aliyeamini ya kwamba Brown atajitokeza katika msiba, ni msiba wa mwanae, na hakuna aliyejua Brown ametoka wapi. Kwa hiyo watu wamepigwa na butwa. Watu wanashangaa nini kinachoendelea, maajabu gani yanatokea katika msiba jamani? Mbona Rachel anakumbwa na matatizo kiasi hiki? Kuanzia msiba umeanza mpaka msiba unaelekea kuisha, Brown hakuwepo, lakini amekuja kishari. Sasa Rachel baada ya kuona hivyo, unajua kama ilivyozoeleka wanawake wakiwa na roho nyepesi, Wanawake wana roho nyepesi sana, ukimfanyia kosa kidogo au yani akijua chochote tu umefanya kinyume na yeye anavyohitaji, yani hali ambayo inaweza ikamtokea ni hali kidogo mbaya. Kwa hiyo Rachel, kulingana na mshtuko huo wa maamuzi ya Brown anaotaka kuchukua, Rachel adondoka chini na kuzirai. Rachel azimia mbele ya msiba wa mwanaye kwa maamuzi ya mumewe. Mumewe achukua maamuzi mazito, ataka kufufua kaburi kwa ajili ya kumuona Brown. Mpenzi mtazamaji, katika tamthilia hii kuna mambo mengi tunajifunza. Kuna vitu vingi tunajifunza vinavyotokea katika jamii, na vitu kama hivi, tamthilia kama hizi hazipo tu kwa sababu ya kutufurahisha au kutuburudisha katika maisha, lakini hapana, ni katika kitendo cha kujifunza, zina maana zenye kuwepo. Hata hawa waigizaji wana maana pia kuigiza vitu kama hivi vinatokea katika familia. Alafu tamthilia kama hizi zinakujenga wewe kifikra, matatizo kama yakija kukukuta ufanyeje. Kwa hiyo kama hapa Brown baada ya kuja spidi ataka kufufua kaburi la mwanae, mchungaji anachukua jukumu la kumtuliza, na wazee wenye heshima zao wanamwambia Brown, ulichelewa, mwanao umekuta ameshazikwa. Kwa hiyo tumia heshima, kuwa mpole, hapa ni msibani. Maamuzi yote ambayo utataka kuyachukua mabaya, kumbuka kwamba uko mwenyewe, tuko wengi, na maamuzi yote ambayo unaotaka kuchukua mabaya yatakukost. Kwa hiyo Brown bado ana jazba, bado hataki kujua kitu kama iko, bado haamini kama kweli mwanae amezikwa, hajamuona. Yaani bado haamini kama kweli hivi mwanae ndiye kweli aliyezikwa. Mpenzi mtazamaji, katika tamthilia hii hapa tunaishia msibani. Brown anapupa, yani Brown sasa hivi ni mchungaji anafanya kazi ya kumshawishi, kumtuliza. Sasa wewe kama msikilizaji katika tamthilia hii, najua vingi umejifunza mpaka kufikia hapa. Unachotakiwa kutoa sasa ni comment. Unashauri nini? Yani au wewe mwenyewe unafikiria nini mwendelezo wa hii tamthilia yetu ya Kapuni? Unafikiriaje kwamba Brown kama Brown maamuzi atakayochukua, je, atafufua jeneza? Atafufua kaburi? Au ataacha tu? Ni muda wa kutoa maoni pia katika tamthilia hizi hapa. Ni kitu gani wewe kama wewe mpenzi msikilizaji umejifunza? Kwa sababu watu tunajifunza kulingana na nyakati. Sasa wakati kama wewe kama wewe, hebu niambie kwa mfano, wewe kama ungekuwa Brown, ya swali zuri, wewe kama ungekuwa Brown, siku zote hizo haupo, sio kwamba kwa makusudi, labda ni kwa bahati mbaya umekuja umemkuta mwanao ndo hivyo kashazikwa. Wewe kama wewe, maamuzi utakayochukua ni sawa na ya Brown? Utataka kufufua jeneza? Nasubiri mawazo yako. Asante kwa usikilizaji mwema. Nakutakia siku njema. Usisahau kusubscribe.